Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz Simba. Kuna taarifa njema kwa wale mashabiki wa Diamond Platnumz kwa sababu siku ya jana tunafahamishwa kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ametokea kwenye ukurasa wa mtandao maarufu wa kupanga chati duniani Billboard. Sasa Billboard wameweza kuandaa makala fulani hivi ambayo ilikuwa ikielezea namna wasanii wanaweza kufanikiwa kupitia YouTube, na mtu ambaye wakaona wanapaswa kumtolea mfano ni Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana hichi kwa sababu vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya kupitia YouTube channel yake imeonekana mpaka huko Marekani. Unajua kutajwa katika Billboard ni kitu kikubwa sana, hasa ukizingatia watu waga wanamchukulia Diamond kawaida, lakini kumbe ni mtu ambaye ana thamani kubwa sana na kile anachokifanya kinaonekana. Tunafahamishwa kwamba Billboard wamemtumia Diamond Platnumz kumtolea mfano kama mmoja wa wasanii ambao wanapaswa kutazamwa zaidi kama mfano bora wa kuweza kutoboa kimataifa kwa kutumia mtandao wa YouTube. Kwenye makala hiyo, meneja wa YouTube Music Trending ambaye anafahamika kwa jina la Kevin Minan ameelezea kushangazwa na ukubwa wa Diamond Platnumz ambaye ana subscribers milioni 3.6 huku asilimia 80 ya watu ambao wamekuwa wakitazama kazi zake, namaanisha video zake, wakitokea nje ya Tanzania. Unaona eh? Kwa hiyo kilichowashangaza zaidi ni kuona Diamond Platnumz ana subscriber milioni 3.6 tu, lakini asilimia 80 ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake si ndugu zake wa Tanzania, kusema kwamba labda anafanya vitu hivyo Watanzania tu wanamsupport, lakini kumbe asilimia kubwa ya watu ambao wanamfuatilia wanatoka nje ya Tanzania. Umeona eh? Na tukaendelea kufahamishwa kwamba makala hiyo imeandikwa kwamba wanamuziki wa Marekani wanatafuta njia za kutoboa kwenye YouTube, wanapaswa kusoma mikakati ya kufanya na kuachia video kutoka kwa wasanii wa Afrika. Umeona eh? Kwa hiyo ilikuwa kama vile ikitaka kuwakumbusha baadhi ya wanamuziki kutoka kule nchini Marekani ambao wanatamani kutoboa kupitia YouTube, wanapaswa kufuata mfano wa Afrika, na mtu ambaye akatolewa mfano kutoka Afrika ni Diamond Platnumz, ndiye amefanya vizuri zaidi kupitia YouTube channel yake. Wakaendelea kuandika kwamba wasanii wa magharibi wanaweza kujifunza kutoka kile wanachokifanya wasanii wa Kiafrika, haswa wale ambao wamefanikiwa kimataifa. Akazungumza meneja huyo wa YouTube Music Trending Kevin Minani ambaye anasimamia ukusanyaji na uchambuzi wa data za chati za muziki za YouTube, ameeleza kuwa alivutiwa sana na mbinu pamoja na ubunifu ambao anautumia msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania kwenye chaneli yake ya YouTube. Sehemu moja tu ya mikakati ya ujasiriamali ambayo inajumuisha kituo cha redio cha FM pamoja na TV pamoja na usimamizi kamili wa huduma za kurekodi na kuchapisha na kampuni ya burudani ya Wasafi FM. Wakaendelea kuandika kwamba kwenye makala hiyo Kevin Minani amesema ukubwa wa Diamond Platnumz kwenye YouTube ni wa kustaajabisha sana, akiwa na subscribers milioni 3.6 na zaidi ya jumla ya views milioni 980, huku asilimia 80 ya watazamaji wakiwa wanatokea nje ya Tanzania. Kwa kipimo cha kipindi cha kutoka tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2019 mpaka tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2020, Minani anasema kwamba Diamond Platnumz ameweza kuvunja rekodi ni ndani ya mwaka mzima, wakiangalia kwamba ana subscribers milioni 3.6, alafu asilimia kubwa watu ambao wanamtazama wanatoka nje ya Tanzania. Billboard wameeleza kuwa msimamizi huyo wa YouTube Trending alishangazwa kukuta Diamond Platnumz ameweka zaidi ya video 600 kwenye mtandao wake wa YouTube, na akazungumza kauli iliyosema kwamba kwa kweli ilinibidi nichunguze mara tatu tatu ili kuhakikisha kuwa ilikuwa ni sawa. Alielezea na kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mfano wa kuigwa kiukweli, na kusema kwamba Diamond anaweza kuweka hadi video 20 akitangaza official video moja. Na akaeleza kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mbunifu, anaweza aka-upload video 20 kwa kutangaza video ya kazi moja tu. Akatolea mfano wa Jeje, ambapo ukiachana na ile official video ya Jeje, kuna dance video ya Jeje, kuna cartoon video, kuna lyrics Pamoja na ile official audio ya Jeje. Umeona? Na makala hiyo ya Billboard wameeleza kuwa uchunguzi wao umegundua kuwa wasanii wengi ambao wamefanikiwa kufikisha subscribers zaidi ya milioni 1 basi huwa wanatazamwa zaidi na watu wa nje ya nchi zao. Kwa hiyo Diamond Platnumz, watu wengi ambao wanamtazama ni watu wa mataifa mengine tofauti na Watanzania. Asilimia 20 wanaomtazama ndo Watanzania, lakini asilimia kubwa wanaomtazama kuna Wakenya, nimeona wamesema, lakini pia labda Waganda, Waghana, wa Nigeria, wa Marekani wenyewe, watu wa nchi zote tofauti tofauti. Na ukifuatilia kwa mujibu wa watu ambao wanaifahamu vizuri YouTube, wanasema kwamba reti za nchi za wengine zile dola zao ziko juu sana tofauti na Tanzania. Kwa hiyo kama ametazama huko Marekani, huko mawapi mawapi, kwa hiyo ndo maana Diamond anaendelea kuwa tajiri kwa sababu anakuwa anaingiza pesa nyingi sana. Sasa tuzungumzie hichi kitu. Kiukweli ni kitu kikubwa sana ambacho tunapaswa kujivunia. Si Diamond peke yake ambaye anapaswa kujivunia kitu hichi, hata sisi wa Tanzania wenzie tunapaswa kuwa proud naye kwa sababu anazidi kututangaza na anazidi kuchanja mbuga, anafikia mpaka hatua kubwa zaidi. Waangalia sehemu kama hizo anaenda kutajwa huko Billboard wapi? Unadhani ni kitu kidogo? Kiukweli ni kitu kikubwa sana kwa sababu ukizingatia ni nadra kwa wasanii wa Afrika kuweza kupewa thamani hii kuonekana. Na si yeye peke yake ambaye ameweza kutolewa mfano, nimeona kuna Davido pamoja na Burna Boy, lakini katika listi hiyo kuna listi nyingine ambayo ilitoka ya Billboard ambayo yenyewe ilikuwa inataja wasanii 15 ambao wanafanya vizuri. Niliona pia ilitoka kwamba kuna baadhi ya wasanii 15 ambao wao wanafanya vizuri kwa Afrika huku, na miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuwataja alikuwepo Diamond Platnumz, alikuwepo Burna Boy, alikuwepo Davido, Fally Ipupa, Wizkid, Innoss'B, Tekno Miles, Mr Eazi, Harmonize, Rayvanny pamoja na wengine ambao waliweza kuwaorodhesha. Lakini kwa siku ya jana mtu ambaye ametolewa mfano mkubwa wa kuigwa ni Diamond Platnumz katika kile ambacho anakifanya. Kiukweli tunapaswa kujivunia yeye kwa sababu anaendelea kututangaza vizuri. Angalia, anatolewa mfano na ni kweli, unajua Diamond ni mjanja. Ukienda kuangalia namna ambavyo huwa ana upload video zake unajikuta unacheka tayari, unakuta labda audio ya Jeje imeshatoka, anakuja ana upload video, anakuja ana upload vile vikatuni, unaona kama kuna kakatuni fulani waga kanacheza mwanamke na mwanaume, ana upload zile lyrics. Lyrics ni zile anakuelezea namna yale mashairi yanavyotamkwa, labda kwese kwese, sijui nikupake wese, sijui nganganga, vitu kaa hizo. Unajua anapokuwa anaimba wengine tuna vichwa vigumu, ni ngumu sana kuwahi kumark yale maneno tukayatamka kama ambavyo wimbo unatamkwa. Kwa hiyo wasanii wengi unakuta wanatengeneza zile lyrics, wanatengeneza ili uweze kwenda kutazama kule uelewe. Unapokuwa unaimba usiimbe kwa kukosea, umeona? Kwa hiyo unakuta na zile lyrics ameupload katika YouTube channel yake, ana upload audio, ana upload video, ana upload hizo katuni. Anaweza taka upload tu labda Jeje dance, namna ambavyo wanacheza Jeje anaweka kule, akati tayari katika video tulishaonyeshwa wanachezaje, umeona? Huu ni ubunifu na kitu kikubwa. Lakini pia wamezungumzia kwenye upande wa radio yake na TV yake, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafahamika ni vya Diamond Platnumz upande wa FM and TV. Unaona namna ambavyo Wasafi wao kila kazi inaenda YouTube, unajua? Kila kazi inaenda YouTube. Yani Wasafi wamekuja kuleta mapinduzi pia katika media, kikuja kushitua media ambazo zilikuwa zimelala. Wasafi kila kipindi kiko live. Sasa hivi hapa kama tunazungumza mimi na wewe, kuna kipindi kinaendelea kiko live kwenye YouTube channel yao. Ukienda sijui kila kitu wanakipeleka kule. Kwa hiyo ile kitu pia imeendelea kumuingizia mapato na imeendelea kumweka katika hatua nzuri na kuwa mfano wa kuigwa na wasanii kutoka katika mataifa mbalimbali. Big shout out to Bro Diamond Simba, anafanya kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Tunatamani kumuona siku moja ametajwa kwenye majarida makubwa huko hata ya matajiri duniani kama Forbes na majarida mengine. Unaona, tunatamani kuona na mtonyo uzidi kuongezeka pia, sababu pia anafanya kitu kizuri. Siku zote wanasema kwamba kizuri kinajiuza chenyewe, unajua? Yaani kama unafanya kitu kizuri watu watakiona tu. Sidhani kama labda amewatafuta kuja kumtaja, no. Ni vile ambavyo anafanya kitu kikubwa na wao wakaona kwamba mbona huyu ana mfano, ni mfano wa kuigwa. Fikiria namna ambavyo wanawashauri wasanii wa Kimarekani, watu kama wakina Tekashi, kina Kanye West, kina Jay-Z, sijui kina Beyonce, waende wakajifunze kwa mtu kama Simba namna gani ambavyo anaitumia YouTube ku make money. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri. We are so proud of him. Anaendelea kututangaza vizuri, anaendelea ku make money, mkwanja unazidi kuingia, Mama Dangote azidi kupendeza na kutembelea magari ya thamani, lakini pia anaendelea kuiweka Tanzania kwenye ramani kubwa sana. Unajua wanavyozungumza kitu pale wanaandika kwamba msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, pale sio tu Diamond Platnumz peke yake ametajwa, imetajwa Tanzania. We are so So proud of him. Anafanya kitu kizuri sana, tunajivunia yeye, tunampongeza, na kubwa zaidi ni kumwombea heri tu, asikate tamaa, aendelee kuparangana, aendelee kupigana. Billboard si kitu kidogo, kutajwa mle, kuandikwa kwenye hiyo nani chatting zao. Yeah, I say, wangapi umewahi kusikia wameandikwa pale au wamewahi kutajwa pale? Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza, ni jambo la kumpongeza hivyo tu. Sasa mimi ndo taarifa ambayo nilikuandalia, nikasema si mbaya nikusanue uweze kujua nini ambacho kimetokea kwa Simba, nini ambacho kinaendelea. Okay? Unaweza uka drop comment yako kwa kumpongeza au kwa ku add comment yoyote ile, kumshauri chochote kile. Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini alafu tutaiona. Big shout out kwa wote ambao mmesubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Asante kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Lakini unaweza pia kutufuatilia kupitia Instagram page yetu, tunatumia Mwendokasi TV. Ukaja pale ukatufollow kwa kuona story mbalimbali ambazo tumekuwa tukizishare kupitia Instagram page yetu kwa kule Instagram. Okay, mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.